Zipo changamoto nyingi zinazowakabili watoto katika jamii yetu. Changamoto hizo ni ikiwemo pamoja na ulawiti, ndoa za utotoni, lakini pia utumikishwaji wa kazi ngumu kwa watoto wadogo. Kanisa limechukua wajibu gani ili kukabiliana na changamoto hizi?
Kuja hapa Mtumba Dodoma kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya kozi ya walimu wa watoto inayoitwa kufundisha watoto kwa matokeo bora kiwango cha kwanza, ambayo tunayatoa kwa walimu waende wakafundishe watoto. Wanawafundisha watoto mambo mbalimbali, hasa katika kumjua Mungu na kuwaongoza watoto kwa Kristo.
Unajua mtoto lazima tumwanzie misingi akiwa chini kabisa. Kwa maana hata kwenye ile msemo inasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Sasa tukiwaacha mpaka wamekomaa, ukiwakunja ina maana watavunjika. Kwa hiyo ule msingi tunauanzia kuanzia chini.
Mzazi asimwache mwanaye nyumbani, aende naye kanisani ili mtoto aweze kupata neno, na hilo neno likakaa ndani ya moyo, na hilo neno likapata kumjenga mtoto.
Shida kubwa inaanza kwa wazazi. Wazazi wanakosa nafasi ya kukaa na watoto wao tangu wakiwa wadogo. Unakuta mzazi anajiita Mkristo lakini nyumbani hakuna sala. Unakuta na tunajua kanisa la kwanza linaanza nyumbani.
Hata maandiko yanasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mafunzo haya kwangu ni muhimu, na kwa kila mwalimu wa Sunday School na waratibu ni muhimu. Na mara tu baada ya mafunzo haya, mimi binafsi nitawafikia watoto na kuwafundisha na kuwaeleza habari za wokovu ili waweze kuokoka na kubadilisha jamii hii ambayo kwa kweli mambo mengi yanakwenda ndivyo sivyo.
Wewe ni mtu muhimu kwa mtoto, umeitwa kupanda mbegu njema kwa moyo wa mtoto, na ule ni udongo ulio mzuri. Panda kilicho chema. Wewe uliyepata kozi hii, unaporudi kule, nenda ukawe chachu ya kuleta mabadiliko, ili hata na wengine waone kumbe kuwapeleka walimu kwenye kozi ni kitu cha muhimu.
Sisi kama waendeshaji wa mafunzo ya ualimu wa malezi ya watoto wadogo pamoja na elimu ya msingi, tunahakikisha kwamba tunawaandaa walimu wenye maadili mema ambao watakubalika katika jamii, kuhakikisha kwamba wanaenda kinyume na mambo yote yaliyoko katika mazingira ya mmomonyoko wa maadili. Mbali na maadili yanayotolewa na wizara na kanuni za chuo, lakini tunawafundisha wanafunzi katika maadili ya neno la Mungu, kuwaimarisha katika maisha ya kiroho.
Chuo chetu kinatoa malezi ya watoto wadogo, yani daycare, ambao kinafundisha. Mimi nasoma certificate. Tunajifunza daycare juu ya maadili ya watoto wadogo kwa ajili ya kwenda kuleta watoto walio bora katika jamii.
Mimi kama mwalimu naandaliwa namna ya kuwalea watoto vizuri.
Tutakapoenda kule mtaani, tunaweza kuwalea watoto maadili ya kimungu na watoto wakaishi maisha yenye hofu ya Mungu.
Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT inaendelea kushirikiana na makanisa wanachama kama ambavyo tumeweza kujionea. Imeshirikiana na Kanisa Anglikana Tanzania katika kutoa elimu kwa walimu wa shule za Jumapili, lakini haitoishia hapo. Kupitia idara zake itaendelea kuratibu mafunzo zaidi kwa walimu wa shule za Jumapili kutoka makanisa yote 12 wanachama, lakini pia kuyafikia makundi mbalimbali kama wakina mama na vijana ambao pia wanahusika moja kwa moja kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha watoto wanapata malezi bora, lakini watoto wanapata ulinzi dhidi ya ukatili ambao unafanyika dhidi yao.